Jana nimesikia Mbowe aliwaita wote wanaodhulumiwa, akaenda na mtoto wa Deo FILIKUNJOMBE. Deo FILIKUNJOMBE. Mpaka serikali hii inaingia ya CCM 2015, moja ya nguvu kubwa iliyokuwa inaitegemea ni ya Deo FILIKUNJOMBE. Akafa wakati alikuwa kwenye mazingira ambayo walijua angetumika kwenda kupiga kampeni za hapa na pale. Akafa kwenye helikopta. Mtoto wake anaonja joto la jiwe, CCM haimsikilizi mpaka anakimbilia Chadema, walau wampazie sauti, na anajitokeza na anasema kabisa mimi ni wa CCM, mtoto wa Deo FILIKUNJOMBE. Lakini ukizungumza Deo kwenye nchi, katika watu ambao kilikuwa ni kitisho cha haki na mageuzi, basi Deo alitokea ghafla. Nadhani ilikuwa ni mula kwenye hilo, na mimi basi nitakuwa Gen Z. Ila rais mula ulikuwa ni mula wake wa kwanza, ule ule mula mmoja. Deo aliingia wakati Kikwete na CCM wanakataliwa kila mahala, hawatakiwi. Lakini kwa Deo kule Ludewa, wananchi na vyama vyote vya siasa vyote vilisema huyu anapita bila kupingwa. Kwa watu ambao walikuwa wanaishia wanasema inawezekana walimuua kwa sababu ya vita ya uwaziri mkuu, kwa sababu ilikuwa inaonekana pengine, kwa sababu hata Magufuli ilikuwa inamsifa sana, we Deo, kila bajeti itakapokuwa inatakiwa kama ni ya barabara nitaileta, wewe unapiga kazi. Wakati ni Magufuli ni waziri wa ujenzi. Deo ni mmoja wa watu ambao alikuwa na fiti akiongea lolote bungeni, alikuwa na fiti akiwa yani kusambaza umeme. Ukishasema tu tunapeleka umeme kiasi gani kwenye wilaya yako, ameshafika kwenda kulinda nguzo. Nguzo zozote za kwanza zitakazofika lazima ziende kwenye wilaya. Hizo nguzo haleti gari lipeleke tu, na yeye yupo. Zinapakiwa yupo, zinaenda kushuka yupo, zinasambazwa zinabeba begani yupo, kabeba begani, zinapelekwa milima na milima, vijito na vijito. Maji umesema tu yatakuja mwezi wa 6. Analala hapo hapo kwenye tenki. Hilo tenki mnalojenga, hela zipo, ziko wapi? Hizi hapa. Katoa macho yote pale pale kwenye tenki hilo la hiyo maji. Mlisema wa 6, wa 3 limeshaisha. Ameshaanza yuko kuchimba mtaro, wanatandaza mipira. Sio anataka kuchaguliwa, yani wewe uko kuchaguliwa, mmeshasema wewe unapita bila kupingwa, yani wewe umepita bila kupingwa, na ana uhakika kabisa na imeshapitishwa na hakuna aliyechukua fomu chama chochote. Lakini wewe bado usimamizi na ufuatiliaji wa haki za watu. Huko mbele umesimamia tenki limeisha, huko anachimba mtaro, mipira imetandikwa, maji yameenda, kila kilichotajwa, hospitali itajengwa, hela zimekuja, inaanza la amani imeshapangwa, itaanzia hapa itaishia hapa. Leo yuko pale pale, miradi wote, kwa sababu wakati wa Kikwete nako kulikuwa na shida nyingine, kulikuwa nako ni shida nyingine. Kwa hiyo kuona hey. Lakini leo mtoto wake amelala lock up kwa kesi ya kudai mali ya babake, tena aliyoahidiwa, tena aliyoambiwa, haya njoo basi tupige hesabu. Anafika huko anakwenda kupiga hesabu, sikuelewana, sikuzungumzia.
Anakuta wale ambao wanamzungusha sema, hey, wekeni ndani wewe. Jamani, si hata mungeniambia tu amnipi. Wanaenda mke mama yake amtoa sema hatoki, akaja kutoka kesho yake. Kwa kitu ambacho nasema nimemwandikia si nani, nimeenda kwa nani, wewe nimesemwambia nani, hamna. Tukiwa kwenye movement ya hao, hatari zikitukuta tutakuwa salama. Kwenye eneo lipi tutakuwa salama? Nategemea. Kwa hiyo haka kaupweke tuliko nako kasitupelekee tuingie kichwa kichwa kujichanganya na dunia tuwe salama. Hapana. Tuwe waaminifu hata kufa. Hapo nimekujulisha watu walio ndani ya CCM na wenyewe kuna mahali watu wamekaliwa. Huyo ni aliyejitokeza kwamba kama ni kunifanya wanifanye chochote, lakini tunaokutana nao sema nakwambia tu we mchungaji, usiseme kokote. Taabu, machozi, maumivu, kuumizwa na kukaliwa tulikokaliwa. Jina la Bwana barikiwe. Wengine wako kwenye mamlaka hizo za juu, anasema we bwana wewe tunalia. Usione tunatembelea magari haya, tunalia, tunaumia, tumekaliwa, tunanyanyasika, tunayaona mabaya ambayo unatamani ungekufa wewe. Mimi niyaonapo hayo nasema, kwa nini mimi nisibaki kwenye hii namna ya haki tu, haki tu, yani uvumilivu, utu wema, fadhili, nini nyingine? Na wewe unakumbuka upole na kiasi tu. Upendo, furaha, utu wema. Kwa nini sisi matunda yasiwe ni haya? Sasa mchungaji, kama wajinga wajinga tu. Sio ujinga, uvijui. Au vijui. Upendo haujui, utu wema haujui, fadhili hauzijui. Kwa lugha nyingine vyote vinakwambia ni kujaa kwenye mioyo ya watu wengi. Huwa havihitaji mpaka uwe na pesa. Hitaji uwe na kusudi la kujaa na kuwa baraka kwenye mioyo ya watu bila kupambana na kujilazimisha. Kokote takakokuweko, nataka nikutie moyo, hata kama itokee dakika yoyote, itokee misukosuko kuliko tuliyoipitia. Ni kweli katika sisi wapo wanaoweza akatawanyika, ukawakuta kilabuni, ukawakuta baa. Kwamba kwa kweli nguvu zetu zilikuwa ni kukusanyika kila siku. Lakini kuna watu utaenda kusikia au utaona unaangalia mahali mbali sana, Singida au Mtwara au Lindi au Tukuyu, unaona watu wote wamekaza macho, wanasema wingu limesimama mahali, au nguzo ya moto imesimama mahali, au nyota ya mashariki imesimama mahali, na sisi, na inatuonyesha Kristo amezaliwa. Mfalme amezaliwa wapi? Ya unaona watu wote macho yao yameelekea kwenye nyota ile ya mashariki. Wote wameelekea kwenye nguzo ile ya moto imesimama. Kila mwenye jicho anaona kwamba kuna mtu Mungu ameamua ajifunue kupitia huyo. Yesu asifiwe.
Hebu some Yohana 15 mstari wa 5.
Kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 15 anasema, mimi ni mzabibu,
Mimi ni mzabibu,
ninyi ni matawi.
ninyi ni matawi.
Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamuwezi kufanya neno lolote.
Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Lakini kuna kitu nimeweka msimamo kwamba asanteni sana kwa namna ulivyosimama nami, lakini baadhi ya masharti yenu na ushauri wenu sitauchukua. Kuna ushauri mnaniambia, mchungaji, usalama wako jiunge na chama kimojawapo cha siasa. Vyama hivi mimi naviona vina umoja na kwa mabaya. Mimi siwezi kufichia siri ukifanya baya. Hata kama tulikuwa rafiki jana, leo na kulipua. Kwa nini tusiamini kwenye strategy mbili tofauti? Wakati kuna wengine mnataka ukombozi kwa nguvu ya umma, wawepo watakaoinuka kutafuta ukombozi kwa nguvu ya haki. Ili nguvu ya umma ikishindwa, nguvu ya haki inawezekana haitashindwa. Kwa sababu kama hapa uliona pengine au wa Chadema sio watumie kama nguvu ya umma, lazima tutafanya mkutano, lazima walifanya. Aidha sauti ambazo zilikuwa na wenyewe wanazitegemea kwa namna moja ni sauti ya mtu mwingine wa haki, ataongea nini kuhusiana na mikutano yao, kwamba kwa nini mikutano CCM wafanye, wanatumia maneno machafu, wanasema tukimpoteza huyu mtu msimtafute, na mkutano atafanya. Hiyo lugha haihatarishi amani. Lakini mtu mwingine asiye wa chama chenu anaongea lugha nyingine ya kawaida tu hivi, mnaanza na hatarisha amani. Lugha kama hiyo ikizungumzwa na mtu ambaye wanajua, wametafiti, wana uhakika hana masilahi ya kwa mfumo huo unaoitwa wa kisiasa, ana masilahi na neno la haki tu. Na kwa sababu mwanadamu awaye yoyote, hata kama anafanya mabaya aina yoyote, ana asili ya haki ndani yake. Kuna kitu analegeza mahali. Lakini hata hii movement ya haki inaweza na wenyewe ikawa inaenda mahali, inapata nguvu ya maamuzi, inasukuma nguvu ya umma, inasukuma nguvu ya rushwa au nguvu ya mali. Sababu hawa Chadema wanasema ni nguvu ya umma, hawa CCM ni nguvu ya mali na nguvu ya mamlaka. Wanarun na wanafikiria kuendelea kuishi kwa sababu ya nguvu ya mali, ndio wanaosimamia kila kitu ndani ya nchi na mamlaka walio nayo. Hawa wanataka na wenyewe wafike hapa kwa kutumia nguvu ya umma bila kujalisha huo umma ni wa wazinzi, ni wa wezi, ni wa wala rushwa, wabaya tu na wenyewe wanaoshiriki kila kitu, ambao ni rahisi hata kama watafika kwenye mageuzi yale na wenyewe wakawa wabaya vile vile. Hiyo movement inapokwenda, mimi nimetoa pendekezo, ni vizuri ingekuwepo na movement nyingine, nguvu ya haki. Yani na wenyewe wanaweza wakaja kuwa na sauti kubwa, lakini msiwatoe kwenye haki kwa sababu ya hatari inayowakabili. Yaani kwa sababu wako kwenye hatari na wenyewe waone sasa kwa hali hii, hebu ngoja tu tujiunge huku tuanze kuunga mkono kila kitu. Nikasema nimeyapima haya, namuomba tu Mungu nibaki hapa, kwa sababu Sio lazima uje ushindi uje utokee, mimi nipo. Sio lazima ushindi utokee watu wasemage ni mimi niliyetokeza. Mtu yoyote mwenye akili nzuri ama wacheza mpira anataka ushindi tu utokee. Yaani ni ushindi utokee, yani utokee yani. Hata kama yeye hajacheza ushindi utokee. Ndo akina sisi. Mimi sio lazima yani ije seme Mbarikiwa alipigania nchi, hakuna lazima. Mimi nachotaka tu ushindi utokee. Haki ije itawalepo. Haki ije itawalepo. Ni hilo tu. Fahari si nani kasababisha. Bwana asifiwe. Unajua kwa nini mimi nahubiri sana haya utu wema? Kwa kipande kubwa inaitwa ni kama ujinga. Haiwezekani mnatendewa mabaya mubaki kuwa wema. Au wabaya na ili kanisa ndo tunahubiri wema, si ndio? Hujaona watu wanatekwa huko, wako kwenye vyama vya siasa, Chadema si na kwingineko. Haujaona? Wanafanya nini ili wajinasue pale?